Katika ile listi ya wife material ya boss mama ambayo nilikuwa ninapita nayo, mwanamke unatakiwa ujiamini. Mpaka huyo mwanaume amekuchukua akakuweka ndani kwake, ina maana wewe ni mwanamke unayefaa na kustahili. Lakini wanaume wana tabia tofauti tofauti, na kuna wale ambao wanakuwa na michepuko. Michepuko inatokea either kwa sababu wewe mwanamke umesababisha au ni hulka ya mwanaume. Yote mawili yanawezekana. Lakini sasa inafika ile stage ambayo mke uko ndani, mama mjengo, unagundua kwamba mume wako anachepuka. Alichepuka ni mume wako, alifanya cha kufanya ni mume wako, lakini unashindwa kujiamini wewe, wife bora, wife material, mama mjengo, unashindwa kujiamini, unaamua kutafuta kama ni namba ya simu, unatafuta kama ndo huyo bibi anapokaa, unaenda kulianzisha. Hakuna kitu ambacho kinamvunja moyo mwanaume kama mwanamke asiyejiamini, lakini zaidi hakuna kitu kinachomvunja moyo mwanaume kama mwanamke ambaye anaamua kuto kumheshimu yule mwanaume, kwa sababu anasema hata kama mwanaume anakosea, wewe unaona anakosea, basi kiheshimu kile anachokikosea, na heshima yako ndio itakayomfanya yule mwanaume sasa akajishtukia, hichi ninachofanya ni sawa, mbona kama huyu amegundua lakini bado ananiheshimu. Heshima yako inaweza ikamfanya yule mwanaume akajirudi na kuangalia upande wa pili na kuona nilikuwa nakosea bwana, huyu namkosea, huyu ni sahihi kwangu. Lakini wewe mwanamke unatoka mguu mmoja mguu pili, unaenda mpaka kule ambapo umeelekezwa kwamba bi fulani ndo anapokaa, unaenda kulianzisha. Unachukua simu unapiga, unamcheki bwana 1 2 3, wewe ndo unatembea na mume wangu, rererere, mambo kibao yanakutoka. Sasa kama mume anachepuka na huyo, kumbuka huyo atarudi kurudisha taarifa huko. Akirudisha taarifa, sio kwamba unajenga, unazidi kubomoa. Kama kwa kuna nyufa, unazidi kuifanya inakuwa sasa unazidi kuvunja. Unavunja kabisa. Hauta solve kitu chochote kama usipojiamini, kama usipomheshimu mume wako. Kujiamini na kumheshimu mume pia vinamjenga mwanamke ambaye ni mke kuwa mke bora, kuwa wife material. Jiamini kwa kila unachokifanya, jiamini kwa kila kinachoendelea. Mara nyingi sana wanawake wanaotoka kwenda kupambana na wanawake wa nje ambao wanaharibu ndoa, nyumba zao, wanaingilia nyumba zao, uwaga haiishi vizuri na uwaga hawajengi kwa staili hiyo, zaidi wanazidi kuharibu. Lakini pia mwanaume unayemvaa kwa staili hii na kwenda kupambana huko nje, au unaenda ofisini kwake nasikia anatembea na secretary, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, unaweza kumtafuta mdada ambaye hata umjui. Kwanza unajidhalilisha, unajishusha thamani, na watu sasa watakuangalizia kwa staili nyingine ambayo wewe unaweza ukahisi unachokifanya kiko sahihi, lakini sio sahihi hata kidogo, na unazidi kuharibu, unazidi kumfanya yule mwanaume azidi kukimbia. Kwa sababu kwanza unatakiwa ujue kama mwanaume anachepuka, kama mke bora uliyeko ndani, aliyekuchagua katika wengi akakuweka ndani, kwa nini amechepuka? Tatizo ni wewe au tatizo ni yeye? Alafu sasa hapo ndo utafute namna ya kutengeneza nyumba yako, namna ya kuokoa, namna ya kupambania. Ukishafanya hivyo kwa uzuri kabisa, hata yule mwanaume anaweza akajirudi. Na kama ilikuwa ni tabia yako pia anaweza akajishtukia kwamba bado nina wakati wa kutengeneza. Lakini utakapoamua kutumia nguvu nyingi kwa kutumia ugomvi, kwa kutumia matusi, kejeli, kwa kutumia kwenda kupambania na upande wa tatu, hautatengeneza chochote, kwa sababu aliyechepuka ni mwanaume, na anajua sababu ya kuchepuka ni mwanaume, na alienda kufuata upande wa tatu ni mwanaume. Kwa hiyo sasa kama wewe unataka kudili na mume wako ndani kwa heshima, kwa busara, kwa unyenyekevu, amekosea lakini unafaa kama mke bora uwe mnyenyekevu, kama mke bora ushuke na uongee na mume wako katika hali ambayo atakusikiliza na atakuheshimu. Hata asipokujibu, hata asiporespond kwa wakati ule, lakini utakachomwambia atakuwa amekisikia na kukielewa, na kama ni mabadiliko atakuwa ameyafanya. Wewe mke bora, wewe mama mjengo, unatakiwa ujitambue. Tambua na kuthamini nafasi yako katika familia. Tambua na kuthamini nafasi yako kwa huyo mwanaume aliyekuthamini na kukupa na kukuheshimisha na kukuweka ndani ya nyumba yake. Umeshaitwa mke wa fulani. Kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye na usifanye kama mke. Na unatakiwa mjue mume wako anataka nini. Mume wako ni mtu wa aina gani? Kwa sababu pia watu wanatofautiana, wanaume wanatofautiana, familia zinatofautiana. Kuna mwingine anapenda, mwanaume mwingine anapenda akirudi nyumbani kwake kitu cha kwanza ale chakula, apumzike, aongee na watoto. Mwingine anapenda akifika Ale, alale, apumzike, afikirie mambo yake. Ni watu wawili tofauti hao. Huwezi kufananisha kwamba fulani anasemaga mume wake yuko hivi na wewe ukataka kuapply kitu kile kile kwa mume wako. Ni vitu ambavyo havieleweki. Kuna mwingine ambaye mume wake anapenda kila kitu kiende kwa ratiba, kila kitu kiende kwa mfumo anavyotaka yeye. Mtumishi wa Mungu alishawahi kusema kwamba wanaume ni kama mabwana afya, lakini wewe mwanamke hutakiwi kuwa bibi afya. Yeye ndo hata kama alikuwa mchafu, ulikuwa unamuona alikuwa mchafu, akisha kabla hajaoa atajua soksi zake ziko wapi, lakini akishaoa huyu mwanaume atakuwa hajui hata soksi yake iko wapi, kwa sababu anajua nina msaidizi. Kwa sababu apataye mke amepata kitu chema, na mwanaume amepata msaidizi, na yule msaidizi ni wewe mke bora. Unatakiwa ufanye kwa ajili ya familia yako, ufanye kwa ajili ya mume wako. Unatakiwa ujue kila kitu kimekaa vipi kwa oda kwa ajili ya mume wako. Na mume wako anataka nini, anapenda nini, unatakiwa ufanye vile vile. Mwanaume akaripiwi, mwanaume agombezwi, mwanaume apangiwi, yeye ndo mpangaji. Mwanamke wewe una manage nyumba yako na unakuwa unafanya vile ambavyo unajua anataka viwe. Mwanaume ni msafi, anapenda usafi, lakini hawezi kufanya usafi. Jukumu la usafi ni la mwanamke, kujua kwamba usafi wangu ufanyike kwa staili gani, ufanyike saa ngapi, ili nisimkwaze huyu mwanaume aliyenioa. Na kuna vitu ambavyo vinachangia kwa asilimia kubwa sana kwa mwanaume kuchepuka ambavyo mwanamke anaweza akachangia. Saa ingine unakuta mwanaume hapendi uchafu, mwanamke wewe ni mchafu. Inampelekea huyu mwanaume kutafuta sehemu nyingine ambayo atapata nafuu. Na uchafu uko kwenye vitu vingi. Kuna uchafu katika mapishi yako, uchafu wa nyumba, mazingira machafu, uchafu wewe mwenyewe kwenye mwili wako ni mchafu. Inaweza kapelekea huyu mwanaume akakukimbia wewe mwanamke ambaye unajiita mke bora, lakini hujui vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo au kuvifanya kama mke bora. Na kuna mambo mengine mengi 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 ambayo anaweza kumfanya mwanaume akimbie kwenda kwa upande mwingine, kwenda kwa upande.